Tena mwanzo sasa.
Bwana Yesu kanitendea miujiza pale nilipokuwa nimekaa.
Muujiza gani?
Nilimleta mama mmoja, ni jirani yangu, yeye ana matatizo ya kutokusikia, lakini sasa hivi unavyoongea ananiambia anakusikia unavyoongea.
Hivi mnasikia watu wa Mungu kinachoendelea hapa ndani? Pole, mbona unalia sasa? Hivi huyo mama aliyekuwa kiziwi kabisa na amesikia nikiwa nahubiri, asimame aje hapa. Njoo simama, njoo mbele. Mpe Bwana makofi, Yesu wa majeshi anaweza.
Nasikia yote naongea, nasikia.
Yeah.
Namshukuru Mungu nipate sikii.
Hallelujah.
Mama akateseka sana. Hivyo jana nilikuwa nasikiliza simu yangu mahubiri, nikasikia, nikachukua namba za simu, nikampigia mtumishi, nikamwambia kesho nahitaji kuja. Basi nilikuwa sina tatizo lolote, nikasema tu nahitaji kuja. Basi Roho wa Mungu akanigusa kwamba nenda jirani, kamwambie yule mama mwende naye.
Kwa hiyo huyu ni jirani yako
Huyu ni jirani yangu,
na alikuwa hasikii.
asikie hata ukiongea, yani hakusikii mpaka labda akuangalie.
Nasikia, namshukuru Mungu, yote naongea nasikia.
Hilo ndilo neno la Bwana. Nendeni mkakae. Piga makofi useme kiziwi amesikia. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao nitakaowatuma. Kwa jina langu wataponya wagonjwa, viziwi watasikia, viwete watatembea, wafu watafufuliwa, wenye ukoma watatakaswa, maskini watapewa habari njema, watatajirishwa. Uko tayari kupokea muujiza leo? Nasema uko tayari kuona